Hapo nikuonyeshe jina lako.
Mkumbatie mtu wako, ndio.
Wow!
Halo.
Sensema molunde, sensema, sensema. Ah.
Oh, golden girl wa Mr. Right ni Diana.
Wow.
Lakini wakati wanakumbatiana, wacha tumuulize hapa,
Hawa.
Hawa.
anajisikiaje Hawa? Hawa unajisikiaje?
Siwezi kujisikia vibaya wala kujisikia vizuri sana.
Eh?
Kila kitu kinaenda na riziki, sio riziki yangu.
No, basi. Basi, basi.
Labda
Mani.
Fine.
mfano Mai, swali langu, kama je anakubali kuoa wake wawili, uko tayari kuwa mke wa pili?
Uko tayari kuolewa mke wa pili? Mke mwenza ni Diana.
Diana hana shida, akasema
Huwezi. Kwani Diana una shida kuolewa mke wa pili ukiwa ushaolewa?
eti mke wa pili una shida?
Hapana, mimi tu.
Oh, boss. So.
Basi naomba nikuruhusu uende kwenye podium.
Ah.
Wacha na sisi tukae pembeni kidogo.
Maana hata mimi nimeona wivu kwa kweli.
Wacheze kidogo walau. Ah. Hey.
Mr. Right, nini cha wewe?
Hey. Aha. Ah. Jamani.
Asante.
Eh?
Asante.
Eh.
Eh.
Asante sana. Au
Ah ah. Huyo
Oh.
wanapongezana.
kumpongeza.
Juliana anampongeza Diana.
Kwa vipi? Oh. Ngoja tumpongeze na sisi kamanda.
Anamwambia hongera Diana.
Hongera sana. Hongera sana kamanda.
Hongera sana. Kwa kweli.
Sawa. Sasa kwa heshima na taadhima, Diana na Mr. Right, tunawaomba muanze pale kupata picha ya kumbukumbu kwenye zawadi yenu ya kwanza. Kama wapenda nao, tupokee maiki ambao mmepatikana hapa kwenye Mr.
Acha nikusaidie hii. Nenda kwenye photo booth.
Right Show.
Season ya 18.
Sahihi.
Na wakati wana
Oh, ni season 6 episode ya 10.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
ndio tumerudi kutoka mapumziko, lakini cha msingi ni nawakumbusha wapendwa wetu watazamaji, hii ni Mr. Right. Hello. Na nipo na ma Mr. Right hapa wengine.
Sure.
Kwa hiyo sasa nyinyi ndio makungwi wa kiume au?
Hapa kuna Mr. Right and Left.
Sisi ni washenga.
Sisi washenga.
Sisi tunasababisha mambo yanaenda.
Chochote
Mambo yanaenda.
Watu wanapata waenzi.
waenzi. Sisi tutadili na wale wajomba wakorofi kwenye familia ya mke wako. Sisi tutaongea nao. Tuwaambie tumeongeza laki 5, tutatumwa sisi.
Ladies and gentlemen, naomba mniruhusu. Na sasa anayefuata ni Mr. Right namba 2.
Yes.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Ala.
Yes.
Right. Hello, Mr. Right. You be number one, number one, number one. Nikatwa mikono,
Mr. Right.
Na
Piga kelele kwa Mr. Right. Karibu sana Mr. Right wetu namba 2. Na kuomba ukaribie kwa kutembea tembea kwenye podium, ukutane na warembo kina Nadia, Husna, Asia, Tamu, Nelea, watazame kwa uzuri wakati unamtafuta golden girl wako. Jamani, leo.
Acha. Mbona Mr. Right kama una haraka hivi? Pita taratibu.
taratibu. Pita taratibu.
Usije ukasema ulishurutishwa. Mimi usiniangalie, unaanzia hapa. Ehe.
Yaani huyu
Mr. Right huyu ni kama
Angalia.
Munga, yaani umesema kabla sijasema.
anafanya kazi serikalini kidogo. Mule mule. Au tumuulize pia, je, Fomu alichukua au imekuwaje?
Na serikalini ni halmashauri.
Au anafanya kazi benki.
Taweza kawa anauza mikopo.
Take your time brother, take your time.
Ndio.
Na mikono tena.
Safi.
Hawa ndio wale wanahesabu hela hata hawatii mate.
Wanazihesabia mfukoni. Ndio.
Umemaliza?
Na kuomba uende kwa DJ pale, mtu pesa, uende ukamnong'oneze. Umtajie jina la Golden Girl wako, alafu rudi hapa tuzungumze mawili matatu. Kisoli. Tazama mwendo wa pesa huo.
Tajiri.
Ndio.
Mwendo wa pesa huo. Hata anavyomnong'oneza kihela.
Huyu anavyonong'oneza kwanza anaonekana yuko serious.
Kapewa na tano, inawezekana kachagua chuma.
Huyu yuko serious na haya mambo.
DJ, jina umelisikia vizuri?
Uko sawa?
Thank you.
Unaunga mkono hoja? Sawa. Sasa nadhani tusiongeze neno. Tuwasikilize wadada nao wanasemaje, si ndio? Tuongozee.
Haya. Wacha tupate first reaction kutoka kwa Miss Right wetu.
tujue kama Tuna love at first sight au sight at first love. Tujue kipi ni kipi.
3, 2, 1.
2,
Oh. Okay.
Nadia.
Ndio.
Ngoja jamani, ziko Nadia na Diana.
Nadia ana kitu.
Na Diana.
Na nani mwingine?
Diana
na Nadia.
Diana na vitu vyake.
Diana na vitu vyake.
Juliana Vipi? Jamani, shida nini? Eti Juliana, hebu niambie. Nini tatizo? Mbona umezima kaka watu mzuri?
Bado. Yaani bado hajanivutia.
Mimi nataka nianze. Naima, wewe ulisema unataka mwanaume ambaye yuko smart. Kwani huyu hayuko smart?
Hapana.
Ni mapepe sana.
Naam?
Mapepe mno.
Mapepe.
Mapepe sana.
Umeonaje mapepe yake na hajaongea wala hajafanya chochote?
Hapo baadaye nitakuja kuzungumza kitu.
Baadaye tuzungumze kitu.
Naomba mniweke kiporo alafu mnikumbuke.
Tuweke kiporo.
Tuweke kiporo. Labda tuje upande huu tuwasikie pia warembo huku.
Ndio.
Kutoka right wing. Asia. Tumsikie Asia anasemaje.
Sawa.
Vitu vyako? Vitu vyako vyeusi.
Vyeusi.
Jamani, naomba
Sasa huyu kwani huyu rangi gani?
Kisoli.
Nyeusi lakini sio hiyo. Sasa
Sio nyeusi hii. Unataka nyeusi aje? Kama hii suti.
Nyeusi nyeusi lakini
Nyeusi fulani hivi ya nyeusi yenye muscles.
Mwenye muscles.
Oh.
Asia.
Anataka mabondia huyu.
Asia, ukiongea hakikisha umewasha mic, sawa? Okay, na unasikika vizuri. Eti Mr. Right. Eti kweli wewe umepoza poza, eti waambie. Hawakujui, eh? Eti umepoza poza kweli?
Sijajua kwamba wao wanahitaji mtu ambaye anapiga kelele muda wote au anataka nini, yani sijamuelewa anaposema nimepooza, kwa sababu mapenzi na kupooza ni vitu viwili tofauti.
Umeona eh? Au kuna mahali wewe unachangamkaga? Waeleze vyote.
Ndio.
Waambie vyote.
Ndio.
Mwa changamka.
Unaona ameanza kuchangamka sasa.
Siwezi nikasema kuna mahali nachangamka, lakini unavyoniona ndivyo nilivyo. Unavyoniona ndivyo nilivyo. Labda kila kitu kinaendana na wakati na mazingira, si ndivyo?
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna wakati siwezi nikajichetua, si ndivyo?
Ndio.
Na wewe ni mtu wa maana,
Kwa hiyo kuna sehemu zako za kujichetua.
Unaweza ukajichetua.
Naomba nitie neno kidogo.
Nikaruka.
Nitie neno kidogo.
Ba tumsikilize.
Naima anataka kutia neno.
Kwa hiyo yani unasema hautaki kujichetua, means kwamba unaficha Your true color, alafu ndo mtu atakayekwenda huko ndo akakipata. Si ndio hivyo?
Yaani kama hauwezi kujichetua, it means sio tabia yako ya kujichetua.
Eti kweli. Okay.
Ningekuwa naweza, ningekuja niruke singeli.
Ni kweli, ni kweli.
Sijaja kuruka singeli.
Lakini kuna kauli ulizungumza. Kuna kauli uliongea lakini
Yeah. His name is Mr. Right. Naima, unasemaje?
kuna kauli mwenyewe ameizungumza kwamba yani hawezi yani
Naima, Naima, naomba uniachie Mr. Right wangu, okay?
Sema Naima, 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 kwa
Sasa
kitakukuta kitu.
Naima, Naima,
Mai, kabla nadhani mambo yasiwe mengi.
Naima, Naima, una maswali mengi.
Bafi.
Kwa nini usiwashe taa ukaenda kumjua mbele ya safari? Shida ni nini?
Eti.
Namwambia huyo Mr. Right wake ananiambia nimwachie kitamkuta kitu. Ndio maana nikamwambia nipeni kiporo kwanza.
Pilipili so pilipili usio wila inakuashia nini dada?
Nisije nikakuharibia.
Basi.
Tulia, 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 tulia.
Nani?
Wacha nikae hapa katikati jamani. Jamani,
Namwambiaje?
Diana.
Atulie, apoe, muda bado.
Basi,
Tulia.
basi, basi.
Kisoli amulia.
Sema nikwambie.
Muda bado, muda bado.
Wataumizana hao.
Unajisikiaje kuona unagombaniwa?
Unagombaniwa.
Sidhani kama wananigombania.
Ni mmoja ndo anagombana na mwenzake kwa ajili yako.
Huyu anapinga jinsi nilivyo na yule anaongea uhalisia. Kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio.
Unavyomuona mtu kwa mara ya kwanza, unaweza ukamjaji tofauti, si ndivyo?
Ndio.
Ndio.
Kanijaji tofauti, kanijaji tofauti. Ndio maana wanapingana kimtazamo.
Ndio.
Sasa tuweze kumfahamu ili tuwe naye tujue ni mtu wa namna gani.
Asante. Sasa
Ndio.
sawa, ni kweli kabisa Kisoli, lakini pale pembeni Nadia naye aliwasha taa. Nadia, kipi kimekuvutia kwa Mr. Right?
Nadia amekuwa turned on, amebaki na taa iko on. Ehe.
Yuko smart, lakini pia nimewasha ili nisikie status yake kwanza.
We.
Yeah.
Umempa nafasi ya kujieleza.
Umempa nafasi.
Okay. Kwa hiyo Nadia ili asikie status, lakini Diana kashamchukua, amemweka wa.
Sawa.
Na ameshajua
Nasema Nadia amefanyaje? Amemchukua, amemweka wa.
Amemchukua, amemweka
wa
Hatari.
yuko moyoni.
kwa moyoni.
Haya.
Haya.
Ehe.
Sasa tuende tukafahamu basi profile yako kwa haraka haraka, raundi ya kwanza.
Kwa jina anaitwa Jansi Nshala, ni mjasiriamali, ni wakala wa benki ya NBC, wakala wa benki NMB, CRDB, Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa na HaloPesa.
Aha. Huyu ni wakala wa mambo ya kifedha.
Ni wakala mambo ya kifedha.
Kwa hiyo mambo ya fedha hayakusumbui.
Ngoja niwasaidie. Yaani anashika pesa, anahesabu pesa za Watanzania karibu milioni 54.
Sahihi.
Imagine.
Sahihi.
Benki ngapi unazihudumia?
Benki tatu.
Mama!
Wewe ni wakala.
Bado kuna mitandao ya simu.
Ngoja kwanza, msimjaze. Unaishi wapi?
Naishi Kigamboni.
Kigamboni.
Kwa matajiri
Kigamboni.
Ngoja kwanza,
huko. Kisoli.
Usiingie kichwa kichwa.
usiingie kichwa kichwa.
Waogope sana wanaume wanaongeaga taratibu wao.
Kisoli.
Hapana, hawa mawakala tunawajua. Umejenga, umepanga.
Nimejenga.
Mama. Huku nyuma msiniangushe.
Kwenye hiyo shughuli zako unaingiza kama kiasi gani kwa wiki?
Kwa wiki. Commission na nini?
Yaani commission ukishapewa inakuwa kama kiasi gani? Ukikadiria, fanya makadirio tu, kati ya ngapi mpaka ngapi?
Kadiria ya wiki iliyopita.
Makadirio yanatofautiana kwa sababu wateja wanakuja, wanapungua, wanaongezeka.
Mara kwa mara inakuwa ni ngapi? Mara kwa mara average
Okay.
Lakini mara kwa mara kwa wiki naweza nikapata milioni 2.5.
Okay.
kwa wiki. Kwa mwezi milioni, jamani milioni 8 hiyo kwa mwezi.
Milioni 8 kwa mwezi.
Mmesikia, mjawasha taa, situlaumu.
We.
Samani, samani, samani. Mr. Right, ulisema unafanya uwakala mkubwa?
Tajiri.
Wakala mkuu, sio
Mkuu.
Wakala mkuu.
wakala mdogo.
Hiyo kweli. Milioni 2. Hiyo kweli.
Ni sawa.
Hiyo fresh.
Wakala mkuu.
Kabisa.
Au nawe ni wakala DJ?
Mimi sio mimi, niko hapo.
Una uzoefu.
Huyo ndio huyo.
Yeah, sawa.
Anaitwa
Tamu, hebu njoo kidogo hapa.
Njoo usikilize profile.
Njoo.
Ehe.
Umwite Tamu asogee.
Kwa hiyo tangu umeanza biashara mpaka leo hii una miaka mingapi kwenye biashara yako?
Mpaka sasa hivi nina miaka 5.
Miaka 5. Tamu, umesikia? Aya basi rudi ukaketi.
Wewe muangalie Tamu.
Muangalie Tamu. Usiogope, unaona aibu tena, muangalie Tamu.
Wewe huo mtaji unaona utaendelea kuwa nao.
Sasa wewe
Wacha twende kwenye reaction.
Ya pili.
Tumeyasikia machache kutoka kwake Mr. Right. Sasa tuelekee kwenye reaction. Mtazamaji wa Mr. Right. 3 2 1 reaction.
Oh.
Ngoja. Nadia Kazima.
Nadia Kazima.
Hebu muulize kwa nini.
Haya Nadia, utuambie imekuwaje, kimekusibu nini baada ya kumsikia Mr.
Kwa nini umezima?
Right? Mbona yuko sawa?
Hujapenda nini?
Ana kasoro gani? Hebu zunguka hivi labda akuone.
U-turn.
Ona naye amezunguka Haya.
Fanya U-turn.
Koti la single button pale.
Huyu ana kasoro gani?
Anaonekana mkali huyo.
Oh, anaonekana mkali. Na wewe watu wakali upendi. Nataka watu wa kukubembeleza, wa kukupetipeti nini. Okay. Mwanangu wewe ni mkali?
Kidogo, sio sana.
Hapo umechemsha. Haya, tugeukie kule. Nadia hataki watu wakali kabisa na wewe ni mkali kidogo.
Hawa mara ya kwanza ulizima. Sasa hivi umewasha, kwa nini?
Nimewasha kwa sababu nimeona ni kijana ambaye anajielewa.
Anajielewa. Ah. Kwa hiyo mara ya kwanza kwa nini ulikuwa umezima?
Kwa sababu nilikuwa bado sijamjua, hajajitafsiri, hajajiongelea, ni kujiintroduce.
Yaani alivyoingia hapa ulikuwa unaona bado hajielewi. Ile alivyoongea akajielewa.
Sio kwamba umependa hela zake.
No. Hapana, mimi
hata kidogo.
Mwenye akili kuliko pesa.
Ah, unataka akili kuliko Ah.
pesa.
Kwa hiyo mkubwa, hata ukifilisika uko salama.
Uko sahihi, akili unazo.
Diana, wewe msimamo wako ni?
Mimi msimamo wangu ule ule, afe kipa, afe beki. Leo nitaolewa.
Ndio. Diana, hiyo confidence itakufikisha mbali.
Diana ameshasema.
Afe kipa, afe beki. Leo anaolewa.
Mr. Right. Ndio.
Wewe mwanamke unahitaji wa sifa gani? Wenyewe kama ulivyowaona
hivyo.
Wewe unawajaji vipi? Unataka mwanamke wa namna gani wewe?
Kichwani kwako kwanza.
Kichwani kwako.
Wow.
Kichwani mwangu
Ukifunga macho unamuona
Nahitaji mwanamke ambaye anatambua, akili, anaweza akanishauri. Sio unaishia kusema tu mkali alafu unashindwa kumshusha. Mimi ni mwanaume. Mwanaume hawezi kuwa mgumu kwa mwanamke, si ndivyo?
Ni kweli.
Kama ni mkali unanibembeleza mwanaume wako. Unaniambia bwana mume wangu natulia.
Nataka mwanamke mwenye akili, anayejielewa, anayejitambua, kuweza kubembeleza Kama mtoto.
anayejielewa, anayejitambua, anayeweza kukubembeleza, kama mtoto.
Sio kama mtoto.
Utaki mambo ya kitoto. Wewe mbona wewe ni mkali?
Wewe umri huo, my dear.
Kuna situation zinaweza kutokea.
Jamani.
Kugombana, bahati mbaya.
We.
Katika kugombana, kwa vile mimi ni mkali, sio lazima na mwanamke uwe mkali.
Kwa unataka awe
Unajishusha.
Amevamiwa.
Diana.
Diana.
Damai, naomba nizungumze kitu. Naomba nizungumze kitu. Hebu naomba sogea mara moja.
Nani asogee?
Sogea hapa.
Sogea.
Unaitwa.
Mr. Right.
Au unaima unaweza ukaja.
Huyu Huyu anataka akiitwa abembelezwe.
Damai. Sogea, ehe.
Kisoli.
Hebu shika moyo wangu kwanza.
Unadunda.
Ungemwachia hata Mungu akashika.
Mapigo ya moyo. Nini shida?
Nimejitahidi kujicontrol na shindwa. Tulia, tulia.
Diana. Diana.
Basi jamani, basi.
Rudi. Rudi.
Nitakachokwenda kukizungumza hata yeye kwake kina faida.
Huyu ataweza kujishusha kweli huyu?
Umeona kwanza mapigo yangu ya moyo yanavyoenda mbio?
Mapigo ya moyo yamefanyaje wakati umezima taa?
Sio kwa sababu nampenda. Mimi siwezi nikampenda mtu tapeli kama huyu. Yaani never.
Sasa mapigo ya moyo
Munga, kamzuie yule.
Nikamzuie.
Kamzuie.
Diana.
Kamzuie.
Diana.
Sema unaitwa nani?
Wako anapenda ustaarabu.
Naitwa Jansi Nshala.
Unaitwa?
Jansi Nshala.
Na ulivyosema unaitwa Shayo?
Nshala, not Shayo.
No, nisikilize.
Nshala.
Yaani nilivyokuona hapa. Yaani bado kidogo niharibu hichi kipindi. Lakini nimemuomba Mungu anipe moyo wa uvumilivu, ndio maana nikasema waniweke mwisho. Lakini naona kuna mabinti wanaokwenda hapa kuharibu maisha yao. Na nikikaa kimya nitakuwa nimekosea sana.
Kisoi, njoo tutete.
Na nitakuwa nina dhambi kubwa kwa Mungu.
Ndio?
Njoo tutete. Najua
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nini? Kwamba
Mwache. Wacha tuone.
Uvue viatu.
Nimegundua.
Sasa unazungumza utapeli. Kamtapeli nini jamani?
Kwa uzoefu wako.
Nani anataka kumtapeli mwenzie?
Huyu kijana wakati namaliza chuo niliambiwa kuna wakala mmoja wa kazi. Sawa. Na hata aliposema wakala kidogo nistuke kwamba anajitangaza kazi yake. Unaona? Nikaambiwa kuna wakala wa kazi, lakini inabidi ufanyaje? Ulipie pesa. Nikaenda ofisi yake ipo Kigogo.
Kigo?
Wanapaita sijui mti nini sijui.
Mtipesa. Mtipesa.
Nimefika nikamkuta huyu kaka. Nikatoa 100,000. Na kazi sikuipata. Na ile ambayo aliogopa ni ofisi yake, haikuwa ofisi yake. Nimerudi tena sijamkuta. Alafu anakuja hapa anasema ni wakala. Ni wakala wa
Kwa hiyo amedanganya.
Kavua viatu jamani.
Kwa hiyo hapa humtaki, sio kwamba tu humtaki, unamdai.
Ngoja nikae hapa katikati nyinyi.
Subiri. Unasema?
Nimeomba, yani niliomba uvumilivu kwa sababu nilikuwa sitaki kuharibu, ila naona anashindwa. Kwanza nilipe 100,000 yangu. Na labi yako ipo.
Weke pembeni, weke kando. Swala kwa
Sasa labda tumuulize Diana. Unaweza
Subiri.
Mbona unahemea juu juu? Mbona unahemea juu juu?
Labda Diana anaweza akawa na laki ya kumkomboa mtarajiwa wake.
Rudini kwanza kwenye podium.
Rudi.
Rudi kwenye podium. Ngoja Mr. Right. Tunataka ujitetee.
Kuna tuhuma hapa.
Wewe unamjua?
Namshangaa, simjui. Mimi sio wakala wa watu, sio wakala wa kutoa ajira. Mimi ni wakala wa pesa.
Anasema wewe ni tapeli.
Nimemtapeli vipi? Amesema alitoa hela ili nimpe ajira. Mimi sipokei hela.
Ili uniunganishe kwenye ajira. Unajiita wakala wa kazi.
Ilikuwa mwaka gani?
Sio wakala wa kazi.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Arabi yake nayo. Arabi yake nayo nilienda mpaka kushtaki. Arabi ipo nyumbani, akitaka mimi na request fast anaenda kuifuata.
Lakini labda alikuwa katika harakati za kutafuta maisha yetu, umebadilika.
Umebadilika.
Sema tu.
Ananisingizia, sio mimi.
Au ulikuwa unamtafutia kazi ya kukaa kwako?
Ananisingizia.
Hebu Mr. Right kaa katikati. Huenda labda unapata wasiwasi.
Sisi tunakulinda.
Huenda amenifananisha. Angalie jina vizuri. Search jina.
Wewe unamfahamu kwa jina gani? Kwa jina gani unamfahamu?
Nikasema Shayo hapo. Nimesikia Shayo, sio Shayo.
Basi.
Hawezi akakubali. Kwa sababu mtu ukishakuwa ni tapeli, hauwezi ukatoa taarifa za ukweli.
Pole baba.
Mimi sijui lipi jina lako la kweli. Ni hilo Shayo sijui au hilo ambalo umelitaja.
Naima, angaika yote, maliza yote, lakini leo naolewa dada.
Shauri yako.
Mambo Kisoli hayo.
Ila anachokitaka huyo mumewe, sijui ndo mumewe kama ndo kampenda, wanilipe 100,000 yangu. La sivyo
Naima.
Hiyo hela yako italipwa, hela yako italipwa na ninaolewa.
Naenda pale nitaomba secure.
Usiku iwe mchana.
Basi.
Diana. Naima. Mbona kesi zinakuwa nyingi? Kwani hali ikoje babu?
Kanifananisha kama ana shida ya hela, anasema hela ipo nampa.
Ndio.
We unaweza ukampa kama shilingi ngapi kwa haraka haraka tu?
Sema nimemtapeli 100,000. 100,000 nitapeli 100,000.
Wakala mkubwa kama wewe, hata mimi mwenyewe siamini mwanangu.
Mimi 100,000.
Uwezi.
Hata watu wanaoangalia show watashangaa.
Uwezi.
Yule ametapeli 100,000,
So.
Haiwezekani.
Watashangaa.
Hebu ngoja tuulizane maswali magumu magumu. Mungu anaenda kapumzike pale na Kisoli. Kwa nini umekuja hapa? Na kwa nini upo single?
Nimekuja hapa kwa vile niliamini kwamba ni sehemu kwa jina lake Mr. Right, ni sehemu ambayo unaweza kupata mtu ambaye sahihi kwa maisha yako.
Kozi nishawahi kuwa na mahusiano. Hayakuwa serious sana. Kwa hiyo tuliachana. Kwa hiyo nikaona sehemu sahihi Mr. Right.
We, kwa nini upo single?
Nipo single kwa sababu niliachana na mtu wangu ambaye nilikuwa naye.
Tatizo nini? Jamani, msikilizeni mwenzenu.
Sisi tuko makini.
Tuko naye. Tulikuwa tunajiuliza kweli laki inaweza ikamkosesha mtu.
Hivi samani, samani. Umesema mke ulioa kabisa au ilikuwa ni girlfriend?
Tulifikia hadi hatua ya karibia kuoana, lakini ilitokea some misunderstanding
Ukisema mke utaweza kukosa mwingine hapa.
baina yangu mimi na wazazi wake. Kuna issue fulani tulitofautiana, basi alivyokuwa kwao kule wakamforce, wakamlazimisha hadi akaolewa na mtu mwingine.
Wewe ulijuaje kwamba amefosiwa au alikudanganya?
Kwa hiyo nikaona aliniambia yeye alikuwa anahitaji kuwa na mimi siku zote.
Wewe. Jamani, pole.
Shida ni wazazi ndio tulihitilafiana, basi mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananiambia updates zote kwamba bwana nishatafutiwa mtu sasa hivi ndo naolewa, kila kitu ananiambia, mpaka picha za ndoa alinitumia, kila kitu aliniambia.
Wewe. Ulilia eh?
Nilijisikia tu vibaya kozi, kwa sababu ni mtu ambaye tulishapanga vitu vingi, mambo mengi tulipanga mimi na yeye.
Okay.
Kwa hiyo ndoto zikaishia njiani.
Na baada ya yeye kuolewa uliwahi kukutana naye hata siku moja ile kusalimiana tu hujawahi?
Sijawahi kukutana naye.
Ndio umekuja hapa unamtafuta mwenza wa maisha yako.
Ndio wa maisha kabisa.
We, mikakati yako ni ipi ukishampata? Labda nataka muishi wapi au nyumba hiyo ambayo tayari umeijenga, yaani mikakati yako ni ipi ya ziada?
Nikishampata tutaishi pamoja, nimejenga Kigamboni, tutaishi pamoja Kigamboni, lakini pia atakuwa ni sehemu ya maisha yangu, naye pia atanisaidia kwenye biashara zangu, nitampa sehemu tofauti tofauti, atakuwa anaenda kusimamia, kukagua, kwa sababu sio sehemu moja tu, da karibia yote nimekava.
We. Ah ah. Kwa hiyo
Okay.
Kwa hiyo huyu kumbe
ongeeni na mwenzenu.
Ndio tunamsikiliza.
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 Mwenyewe nimeanza kutamani ningekuwa mwanamke sasa. Mbona kama vile ana mali sana huyu. Kwa hiyo wewe utampa sehemu ya mali yako.
Sio sehemu ya mali.
Utampa zote.
Utampa zote.
Nitamkabidhi naye asimamie, awe kama mimi, yani cha kwangu
Sasa hapo
Awe msimamizi.
changu chake.
unakuwa unaongea na yeye. Je, wazazi wake wakikukataa?
Eti
Sijajua kama wanaweza lakini sidhani kama inaweza ikatokea tena.
Au utasema ni fungu lako?
Hata Mungu aweza karuhusu itokee mara mbili, kisa kimoja mara mbili, kisa kimoja wazazi wakukatae.
kisa kimoja.
Wewe wazazi wake uliwafanya nini?
Ni tofauti tu za kimaisha za kawaida tu, sio lazima nizitaje.
Kama sawa sawa.
Haya, kazi kwenu warembo.
Jamani.
Mr. Right aliyepita alisema kwamba anataka mrembo amfanye mke, amweke ndani,
Ajistiri.
asitoke kwenda popote, asifanye chochote.
Asifanye chochote. Huyu anasema
Ruksa, na ana miradi yake, ana ofisi zake, anasema ruksa kwenda kuzitembelea, kukagua, kuchukua mahesabu, na ndio mambo ambayo Diana ameyashikilia kidete.
Hata Naima mwenyewe mara ya kwanza alichangamka na kusema kwamba nataka mtu anayeniruhusu kutoka. Wote hao walikuwa wanasema nataka mtu anayetoka atanipa na mimi nijishughulishe. Kapatikana sasa.
Kapatikana. Sema sasa Naima anamdai.
Naima, na wewe samehe, 100,000 si kitu.
Samehe laki na kukosesha mtu.
Hatari.
Tupate reaction tena.
Au tupate reaction tena?
Tupate reaction ya wadada tena.
Watu wanaweza kuwa wamebadili mawazo.
Nataka kumuuliza huyo ambaye aliolewa aliyekuwa mpenzi wake bado ana mawasiliano au bado anampenda?
Nadia.
Nadia.
Haikuhusu. Dada tulia, ni swali tu.
Ni swali tu, hamtaki. Huyu ataua mtu. Uwe.
Mr.
Haya.
Right amepata msemaji.
Mr. Right.
Diana, Jitahidi, cheza na pumzi yako.
Anamlinda mtu wake.
Unajua ukisikia abiria chunga mzigo wako ni Diana.
Swali ni kweli Munga.
Naam.
Swali ni moja tu, je, Golden Girl wa Mr. Right ni Diana au kuna mwingine?
Ndio hapo sasa Mungu amtie nguvu Diana.
Twende kwenye reaction sasa.
No, hajajibu swali.
Ajibu swali kwanza.
Aliulizwa yule aliyemwacha bado anampenda na wana mawasiliano?
Swali la Nadia. Haya tujibu bwana.
Sasa hivi nisha move on. Tulikuwa tunawasiliana, baada ya kuolewa tuliwasiliana kama mwezi mmoja hivi.
Ukachoka.
Baadaye kaona
Ni mali ya watu hii.
Hamna haja
Ni Lakini akikutafuta unamjibu.
Kaacha.
Akinitafuta nitamjibu.
Akikuomba hela
ana mipaka yake sasa hivi.
Na wala hupashi kiporo.
Sio mambo yako.
Sio mambo yako, sawa.
Sio mambo yako. Huyo ni mstaarabu, ni wakala mkuu.
Mstaarabu, mstaarabu.
Haya, tupate reaction sasa.
Yes. 3, 2, 1.
Hawa wawili wamewasha.
Yaani hao wameng'ang'ania pale pale.
Kimeumana.
Kimeumana.
Piga kelele kwa Mr. Right. Baba, upo tayari leo kuondoka na mke mtarajiwa hapa?
Nipo tayari.
Wewe.
Umejipanga.
Utamuoa kabisa?
Namuoa kabisa.
Nyanga nyanga nyingi nyingi.
Hivyo hivyo.
Nyumba moja.
Nyumba moja.
Kitanda kimoja.
Kitanda kimoja.
Shuka moja.
Shuka moja.
We baba wewe.
Au
Tuanze na hawa wawili.
Diana na Hawa.
Kwa nini mmeamua kuwasha taa?
Damai, mimi nimewasha taa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Cha kwanza nimependa utulivu na hekima aliyokuwa nayo. Pili, ni mtu ambaye anajitambua sana. Kwa maana hata matukio yote ambayo yametokea kama mlivyomuona hajareact, mimi ndo peke yangu nilikuwa nimereact. Tatu, alichonivutia na kunimaliza kabisa, historia yake ya mahusiano inafanana sana na historia yangu ya mahusiano. Mimi nilikuwa nimekuja kwa siku yangu ya kuvishwa pete. Nilikuwa tayari nishatolewa tuseme mahari. Then mwanaume akakataa. Alikataa kwa sababu nimelelewa na mama mmoja na mama bila ya baba. Kwa hiyo ni kama kihistoria fulani ambacho na mimi kimenigusa. I think
Basi.
Utaniliza, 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 utaniliza. Basi
Pole. Ukilia unatuliza.
Angalia, mimi nimeanza kububujikwa na machozi.
Pole. Unajua hivi vitu vinaweza vikawa emotional sana bwana. Pole.
Subirini.
Pole basi basi.
Mungu akambembeleze mwenzio.
Au na sisi tukumbatiane.
Hapana.
Haitafaa.
Sasa nyewe kaka, na swali langu. Kwa hiyo sasa Diana ndio unamlilia Mr.
Analia.
Right, unamtaka moja kwa moja wewe wako.
Nimempenda sana, amefanana na mimi kila kitu.
Ndio.
Kutoka kwenye moyo.
Ndio.
Nimempenda kwa maisha yake.
Anaitwa D.
Amempata twini wake.
Ila namuonea huruma tu.
Bi Hawa. Unadhani huyu atakuwa wako peke yako? Mbona tayari mwenzako yuko juu juu? Kwa nini umemwachia taa?
Nimemwachia taa kwa sababu anajielewa. Pia yani nimempenda jinsi alivyo. Anajielewa, ni kijana mdogo lakini tayari kashajiwekezea, kashajenga. Vijana wengi sasa hivi yani wanapenda tu yani kurukaruka.
Oh, starehe.
Starehe. Kingine nilichompendea anatokea Kigamboni. Tayari yani mimi mwenyewe natokea Kigamboni. Yeye kaekeza Kigamboni na mimi nimewekeza Kigamboni. Kwa hiyo tukiungana tutafika mbali.
Kwa hiyo umemwachia taa kwa sababu ya sasampa, si ndio hivyo?
Diana.
Diana usiongee bila ruhusa.
Diana anataka kumpiga kisa akampenda.
Hii vita ni kubwa.
Vita ni kali.
Vita ni kali sana.
Unagombaniwa.
Kamanda, una nyota ya nani wewe?
Au unatumia dawa?
Una nyota ya nani?
Hapana.
DJ Buffy.
DJ Buffy.
Golden Girl wake ni nani?
Jamani, ngojeni sasa, moment of silence.
Sema unajua nini?
Kwa kweli.
Hawa dada wawili kwanza wangekuja hapa hapa mbele kwanza wakae na maana kuna kitu fulani
Ndio.
DJ
kinanifurahisha, naogopa nisije kukitaja sasa hivi.
Diana na njoo
Hebu naomba
Diana njoo,
na Hawa njoo.
hawa Diana njooni hapa.
Hawa njoo, njooni hapa.
Simameni pembeni yake hapa.
Simameni pembeni, Mr. Right
Leo.
Huku na huku.
akae kati kati. Kati kati.
Diana njoo hapa.
Haya.
Diana, usiwe mkali
Diana
Njoo, ngoja, njoo hapa
mama.
simama upande huu.
Mr.
Diana, njoo huku, njoo huku basi.
Right. Aya, Diana njoo huku. Na nili mai pisha wapishe usio kachanganywa.
Mai wapishe usije ukabebwa na wewe.
Mai pisha usio kabebwa.
Wache wakae watatu.
Nawapisha.
Safi.
Alafu
Tu.
Tuwapishe wote. Na sisi mmoja akae kule mwingine kule.
Tuwapishe wote.
Wote tuwapishe.
Sasa Mr.
Sema
Right.
Kimeumana.
Mr.
Sasa yes.
Right, uko tayari kupambana au yule yule? Yule yule, yule yule. Basi sawa, Diana, acha kununa. Umechaguliwa wewe mama. Huo mnuno utakuachisha wapi? Wewe ndo mwenyewe.
we
Huo ndo hilo hapo bwana.
Wewe.
Kamchagua Diana?
alimchagua Diana.
Huyo huyo mkali huyo huyo. Wewe hapo, nikuonyeshe jina lako.
Mkumbatie mtu wako, ndio.
Wow.
Hello.
Sensema malonde, sensema, sensema.
Oh, golden girl wa Mr. Right ni Diana.
Wow.
Lakini wakati wanakumbatiana, wacha tumuulize hapa,
Hawa.
Hawa.
anajisikiaje Hawa? Hawa unajisikiaje?
Siwezi kujisikia vibaya wala kujisikia vizuri sana. Kila kitu kinaenda na riziki, sio riziki yangu.
No, basi. Basi, basi.
Labda mfano
Fine.
Mani.
Mai, swali langu. Kama je anakubali kuoa wake wawili, uko tayari kuwa mke wa pili?
Uko tayari kuolewa mke wa pili?
Hapana, siwezi.
Mke mwenza ni Diana, huwezi.
Diana hana shida, akasema
Kwani Diana una shida kuolewa mke wa pili ukiwa ushaolewa?
Hapana, siwezi.
eti mke wa pili una shida?
Hapana, mimi tu.
Oh, boss. So.
Hawa basi naomba nikuruhusu uende kwenye podium.
Ki.
Wacha na sisi tukae pembeni kidogo.
Maana hata mimi nimeona wivu kwa kweli. Niseme.
Wacheze kidogo walau.
Penda tena,
Mr. Right did it again. Wewe.
Aha. Jamani.
Asante. Asante. Asante sana. Au wanapongezana.
Huyo kumpongeza.
Juliana anampongeza Diana.
Wa vipi? Oh. Ngoja tumpongeze na sisi kamanda.
Anamwambia hongera Diana.
Hongera sana. Hongera sana kamanda.
Hongera sana. Kwa kweli.
Sawa. Sasa kwa heshima na taadhima, Diana na Mr. Right tunawaomba muanze pale kupata picha ya kumbukumbu kwenye zawadi yenu ya kwanza. Kama wapenda nao, tukupokee maiki ambao
Acha nikusaidie hii. Nenda kwenye
Wow.
mmepatikana hapa kwenye Mr.
photo booth.
Right Show.
Season ya 18.
Sahi.
Na wakati wana
Oh, ni season 6 episode ya 18.
sasa
Mimi mfugaji wako kwa mapenzi, baby naomba
wewe
Sema au tungeteta kidogo.
kukugea, naomba pokea.
Ila sasa jamani.
Tuitane
wanaendelea kupata picha ya kumbukumbu pale.
Sisi tunong'onezana.
tuwaseme kidogo.
Kwa kweli
Jamani, kuna swala la utapeli.
limezungumziwa hapa.
Kuna swala la utapeli.
Nizungumziwa. Alafu pia
Isije kwa labda anamtapeli yule binti wa watu.
Hapana.
wow.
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 Mmependezana.
Such a wonderful couple.
Wow. Such a wonderful couple. Mmekaa kidogo tu mpaka mmeanza kufanana.
Yes.
Yaani mmekuwa kama balbu.
Na mbona wametaka kama kufanana hivi?
Haya. Kwa sababu mapenzi yamewaingia deep down. Diana anachukua mpaka vitu vyake. Yaani akitoka hapa ni nyumbani moja kwa moja. Wow.
Yani. Na
Arudi tena.
Wow.
swali langu ni moja kabla hujatuacha hapa. Hivi kwa nini ulivyoingia tu ukamchagua Diana kama ni golden girl wako? Kwa nini?
Nilimchagua kwa sababu nilishamuona
Ulimuona wapi?
the way alivyo react.
Ulivyokuona pita pale.
Nilivyokuwa napita mara ya kwanza, mara ya pili, nilimuona ana react. Of course kwa sasa hivi Kuanza kusumbuana na mtu, sijui alimtaja nikatae hapa, nianze kubembeleza.
Wewe filosofi yako ni unampenda anayekupenda.
Kwa hiyo ni nampenda anayenipenda.
Kisha basi wewe uko vizuri.
Anampenda anayempenda.
Anayempenda, asiyetaka kwenda.
Kwenda
Basi kwa namna hiyo naomba tuwaage na wakati huo
kwa shangwe kubwa. Mnataka tuwape zawadi?
Haya. Soli watolee zawadi.
Eh?
Watu.
Okay.
Kuna zawadi hapa?
Yes. Na kwa namna hiyo kama ilivyo utaratibu wetu.
Toa zawadi moja.
Sasa Munga,
Oh.
Naam. Toa tu iliyoko.
Kwa namna hiyo kama ilivyo utaratibu wetu,
Naam.
wacha
Sababu naam.
kabla ya kutuaga wanaondoka na zawadi
Huyu anapata zawadi na ameshapata zawadi nyingine hapa. Ana bahati sana.
we kutoka
sasa hiyo, sababu hiyo ni wireless earphone, mtakuwa mnasikiliza wote moja moja.
Wow. Earphones sahi. Hii una ya huku moja unampa na ya huku
msubiri.
Si mwili mmoja hawa.
moja. Huu ni mwili mmoja.
Msivunge. Mmeona mmempa tu tayari kashaanza papa.
Kutoa majukumu.
Umempa wife, ana mkono wa kutoa huyu.
Nimempa wife. Ni kweli.
Liye swala la utapeli walimsingizia.
Walimsingizia. Ni kweli. Hongera sana mkubwa.
Asante
Hongera sana, maisha yako yameanza kuwa na mwanga sasa.
sana, nimefurahi sana.
Mimi naomba tuage akiwa unampungia Naima.